Ishwa kuuzwa kwa maduka, na hiyo ni kinyume na sheria. Hairuhusiwi chochote ambayo ni export, hairuhusiwi kuuzwa hapa. Kwa hivyo wenye wanashiriki ni wale ambao wanajihusisha na ukora. Tukiwa na polythene papers tuko na nyingi hapa, nafikiri ni ya packaging ambayo ni 40, 47 dozens iko hapa. Kuna pombe nyingine hapa, so assorted counterfeit drinks iko nyingi hapa, utaona cartons nyingi na nyingine iko hapo. Tumepata pia iko drum, hii ndio inatumika kuchamusha chang'aa na inaharibu maisha. Unaona hata hali ya uchafu vile iko, watu wanatumia kitu kichafu wanaweka, na hii ni cow dung ama sijui ni nini inapakwa na sisi nataka niseme hivi, kama serikali haipigani na pombe, bora tu ni halali, lakini pombe haramu ndio hatutaki. Watu wafanye biashara, wauze pombe, yes, lakini inazingatia sheria. Imeharibu vijana wengi. Ukiangalia wale ambao wameshikwa wengi ni youth, eh? Wengine from 20 to 35 na wanajihusisha mapema na pombe, na hata kazi ya nyumbani hawawezi, eh? Ukisha kunywa pombe huwa mlevi chakari, utafanya kazi gani? You are no longer productive. Hata una uwezo unashindwa. Ndio unaona kuna domestic violence nyingi, watu hawaridhishi wale ambao wamewaoa, imekuwa tabu. Unaona hali ya mambo ya divorce cases iko juu because of non-performance. So these are issues ambayo tunataka tung'ang'ane nayo. Kuna kitu kingine hapa inaitwa sijui kuber. Hii ndio unakuta vijana wanaweka kwa mdomo, unafikiria mtu anaongea na yeye na anaanza kulewa. Wanapaka, wanaweka kwa karatasi kama hiki. Hii ndio wanaitwa kuber. Vijana wadogo wanawekea hapa, unafikiria ni tumbaku, imewekwa hapo. Unaona mtu meno ni nyekundu, unashangaa asubuhi alikuwa normal, ifika saa fulani amegeuka. Ni kwa sababu ya hizi pombe. Kwa hivyo tumeng'ang'ana na tumesema tutapigana na pombe haramu. Lazima tuweze turejee hali yetu ya kawaida kuhakikisha kwamba hakuna pombe ambayo itaharibu maisha ya wananchi katika sehemu hii. Nataka kuappeal kwa wananchi tuweze kujifanyia kazi ya kutuletea faida. Naomba pia kwa makanisa pia waendelee kuhubiri sana, tuweze kuhubiria watu waweze kuokoka, wawachane na mambo ya kuharibu maisha yao, ili tuweze kushiriki hali ya productivity. Serikali imeleta pesa ya kutosha, tuko na Hustler Fund. Badala ya kujihusisha na mambo mengine, hizo pesa za Hustler Fund naweza kusaidia kwa mambo ya kuleta utajiri. Wengine wasichukue Hustler Fund na kwenda kununua kuber ama wanunue vitu kama hivyo chang'aa, kwa sababu hautatusaidia. Kwa hivyo crackdown ambayo inaendelea ambayo ni RRI tunaanzisha leo katika region hii for the next 90 days tunataka kuhakikisha kwamba tumerudisha hali ya normalcy katika region hii. Pombe tumepigana nayo, watu waendelee kufanya kazi kwa mashamba yao na maisha itaendelea vizuri. Pia wale ambao wanauza baa ameme bia kwa baa zetu ni lazima wahakikishe kwamba wako na license, wasitumie ile tunaita single permit kuuza busaa, I mean kuuza pombe. Ni lazima kuna utaratibu wa kufuatwa. Mtu yeyote ambaye atapatikana akifanya hiyo atachukuliwa hatua na watastakiwa. Na kuna baa nyingi zimefungwa tangu tuseme tutangaze tarehe 2 mwezi wa 12 wakati tulikuwa upande wa Mumias, tukasema kuna baa zina operate without license, na tunataka kushukuru maafisa wetu, nataka kushukuru county police, I mean regional police commander alihakikisha kwamba katika kila county baa zote ambazo zina operate without license zimeweza kufungwa.
Na hali ya usalama katika miji yetu iko sawa. Nataka kushukuru Regional Police Commander pamoja na County Security Teams, tumehakikisha kwamba hali ya usalama iko sawa, na usalama haitakuwa sawa ikiwa watu watashiriki kwa unywaji wa pombe kupindukia, na pombe nyingine ni ile mbaya. Kwa hivyo nafikiri saa hii tutaelekea upande wa Eka tuende tuone zaidi, na kila kaunti imefanya hivyo. Kwa hivyo kuna pombe nyingi imemwagwa na bado itaendelea kumwagwa, watu wataendelea kushikwa, na ningetaka kuhimiza wananchi msikubali kushikwa. Pia tumesema wale wote, kila kaunti wanatengeneza list ya wale wote wanatengeneza pombe hizo. Nataka tujue na tukutane na wao tuulize ni nini mmekosa mpaka mnaanza kujihusisha na mambo ya kuharibu maisha ya wengine. Wengine wanajihusisha na kuweka vitu kama hivi vichafu. Ha? Hii hata standards ya hizo pombe is wanting, inaweza kuharibu maisha ya watu, inachangia magonjwa mengi. Nimeona kwa gazeti leo ikisemekana hapa magonjwa mengi yameanza kutokezea, hata ingine ya matumbo, sijui hii intestinal worms, mambo kama hiyo sijui. Hii pia kwa sababu ya hali ya uchafu inatengenezwa, kuna uchafu mwingi, mnakunywa kitu ambayo iko na uchafu. Utakuta ingine kuna nguo nyingine ambayo watu wamefaa wamechoka naye, wanatumia hiyo kutengenezea busaa. Wewe unakunywa vitu vichafu, na mbona tunajihusisha na hiyo? Ni ujinga ambao tunapaswa kumaliza. Asanteni.